Wapenzi wa Bwana, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana tena leo kupata fursa ya kusimama mbele za watakatifu wake na kuweza kushare neno la Mungu. Ninajua ya kwamba si kwa nguvu wala si kwa uweza wetu, bali ni kwa Roho yake yeye aliyetuumba. Bwana asifiwe. Karibuni katika ibada ya pekee ya maombi, wakati ambapo tunahitaji kuzungumza na Baba yetu anayetupenda. Na kwa namna hiyo, popote pale ulipo, fungua moyo wako, Baba yako aweze kusema na wewe kupitia neno lake. Nashukuru sana kwa wimbo ambao umeletwa na mtumishi wake, wimbo mzuri. Hebu tuseme amina kwa ajili ya wimbo huo. Katika jioni ya leo, ninatamani tusikie neno lake kupitia kitabu cha Marko. Marko sura ya 10, na leo tutasoma kisa kirahisi kabisa ili tusipate misamiati migumu. Na kisa hiki ni kisa cha siku nyingi, lakini Bwana ana neno lake juu yetu siku ya leo. Marko sura ya 10 fungu la 46 hadi 52. Ikiwa umefika hapo, basi unaweza kusema amina. Nitasubiri, maana ninaona kuna rafiki yangu pale katikati ndiyo kwanza yuko kwenye yaliyomo, anatafuta wapi Marko ilipo. Jamani, ni Agano Jipya. Amen. Marko sura ya 10 fungu la 46, Biblia inasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akiishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya nini? Ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Hapo hamna amina? Labda nirudie. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake akaruka. Jamani, unaposoma uelewe. Akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kupona, akamfuata njiani. Somo la leo nadhani liwe Lina kichwa kinachosema jipe moyo anakupenda. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, rafiki, jipe moyo anakupenda. Baba mbinguni, asante kwa neema yako. Jioni ya leo, kwa dakika hizi chache zilizobaki, sema nasi neno lako. Tufanye tusogee karibu na msalaba wako. Katika jina la Yesu, amen. Yesu alikuwa ni mtu wa ajabu sana, maana alishangaza watu wengi, na hata wewe ungekuwepo zama zake ungeshangaa na ungechanganyikiwa. Kwanza, hakusoma katika shule yoyote rasmi, na hivyo hakuwa na cheti chochote kinachomuonesha kwamba yeye ni professional wa kitu chochote. Lakini namna ambavyo alikuwa akifanya vitu vyake ilishangaza watu, hata akajikuta amepata wafuasi wengi waliomfuata, na wengine wakijua tu kwamba ni mtu fulani ametokea from nowhere wa ajabu ajabu hivi, kutokana na mambo makubwa aliyokuwa akiyatenda. Na hivyo hii ilisababisha watu wengi wakisikia tu kwamba Yesu yuko Magomeni, wanaacha shughuli zao, wanakuja kutaka tu wengine kujua kwamba huyo Yesu ni mtu wa namna gani. Na hivyo kila mahali ambapo Yesu alitembea alikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wakimfuata. Ninawaza sana, maana kisa kinaanza kwa kutuambia Yesu anatoka Yeriko. Na napenda kisa akizungumzii namna anavyoingia. Haleluya Bwana. Kisa kinazungumzia mtoko, yani anapotoka Yeriko, hakizungumzia anakoingia. Sasa wanazuoni wanasema Yesu alikuwa anatoka tu ng'ambo Perea kule, na sasa anavuka kuja, alikuwa na safari kwenda Yerusalemu, na kwa vyote vile kwa jiografia ilikuwa ni lazima apite Yeriko. Na sasa anaingia, andiko hapo anasema na mkutano mkubwa, watu wengi wanamfuata Yesu. Nikwambie, kwenye mkutano pale kulikuwa na watu wa aina nyingi sana, lakini leo naweza nikawa grupu kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza lilikuwa la watu wenye njaa. Hawa walikuwa wamesikia kwamba ukikaa karibu na Yesu na una njaa, akitambua ana uwezo wa kuliangalia jiwe na kuligeuza mkate wa baresa. Na sasa hao nao walikuwa kwenye msafara wa Yesu serious, wanasubiri tu ile saa ambayo atagundua kwamba wanahitaji mkate, akilitazama jiwe liwe mkate. Kulikuwa na watu ambao walikuwa ni wagonjwa, na wenyewe wamesikia kwamba ukiwa na Yesu akijua unaumwa, ana uwezo wa kuondoa ugonjwa wako mara moja na ugonjwa ukapona saa ile ile. Kwa hiyo wagonjwa nao walikuwa kwenye msafara wa Yesu wakiwa na maombi ya mnyororo, wanasema Yesu usinipite Mwokozi. Kwenye msafara wa Yesu hawakuwa hao tu, nadhani hata wanasiasa nao walikuwepo pale, maana na wenyewe wamesikia kwamba huyu ni mfalme wa Wayahudi na muda wowote anaweza akatawazwa kuwa mfalme. Na nafikiri hao walikuwa wako mbele mbele, maana ili uweze kukumbuka kwenye kiti cha enzi lazima uwe uko mbele. Ninapiga picha ya kiroho, namuona Petro akiwa mbele kabisa na Yuda. Na wanajitambulisha kila wakati, wanatoa CV zao kwamba mimi nitakuwa hivi. Namuona Yuda kama anasema mimi nimesoma na hivyo nitakuwa waziri wa fedha na mipango kwenye serikali ya Yesu. Namuona Petro akisema hapana, mimi ndio mkubwa kuliko nyie, na hivyo akitoka Yesu lazima mimi nifuate.
Na by the way, kati yenu hapa nani alishaye kutembea juu ya maji angalau kidogo? Wakasema hapana. Basi akitoka Yesu ni mimi, na hivyo nitakuwa waziri mkuu. Kwa hivyo Yesu alipotembea alikuwa na mkutano mkubwa na kila mtu alikuwa na wazo lake. Leo tumekuja kwenye maombi. Ninaona mkutano mkubwa wa watu wamejaa hapa Magomeni. Hivi umemfuata Yesu leo, una ajenda gani? Je, umekuja kwa sababu una njaa? Je, uko hapa kwa sababu unaumwa? Au uko hapa ili Yesu akukumbuke katika ufalme wake kwa maana ya kukupatia cheo? Jioni ya leo nataka upate ajenda ya kuzungumza na baba yako. Uwe na hoja ya kusema na Mungu wako. Amen. Bwana sifiwe. Mkutano mkubwa, anasema na wanafunzi nao walikuwa pamoja. Lakini kisa hiki hakihusu mkutano na wala hakihusu wanafunzi. Kinasema mtu mmoja outside the multitude, yani nje ya mkutano, nje ya wanafunzi palikuwa na mtu mmoja. Bwana sifiwe. Wakati mwingine mambo hayatokei kwenye mkutano, mambo hayatokei ndani ya wanafunzi. Wakati mwingine kisa kinazungumzwa nje ya mkutano. Niwaambie, saa nyingine mambo mazuri hayatokani na mkutano. Mambo mazuri hayatokani na washiriki. Mambo mazuri wakati mwingine hayatokani na kanisa. Mambo mazuri yanatoka nje ya mkutano. Kwa hiyo ukaa ukielewa kwamba Mungu ni wa wote. Kuna saa anaweza akafanya jambo nje, haleluya, nje ya mkutano. Bwana asifiwe. Anasema mtu mmoja ambaye hakuwa na jina, sikiliza, anaitwa Bartimayo. Jina lake halipo. Maana Mithali inasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Kwa sababu huyu alikuwa kama vile mpumbavu na hivyo hakuwa na jina. Kwenye maisha haya kuna saa unapatwa na shida, unapatwa na jambo gumu mpaka jina lako linaondoka. Hata kama watu wanakufahamu kwa jina lako, hawakutafuti kwa jina lako, wanakutafuta kwa shida au changamoto ulionayo. Ukiwa mfupi sana utasikia yule kistuli, hata kama wanajua unaitwa Musa. Kwani haujai kuja hapa mjini? Utasikia mpaka kuna vituo kabisa, shusha hapo kwa tumbo, shusha. Huyo tumbo ana jina, ila kwa sababu ana circumstance ya kuwa na tumbo mpaka jina lake limefutika, na hivyo sasa anaitwa kwa tumbo. Haleluya! Kwa kuna wakati kwenye maisha haya unaweza ukapatwa na shida mpaka jina lako likaondoka. Ninawapa sekunde moja ukague jina lako kama unalo mpaka sasa. Kuna watu wanaitwa Tolu, ana jina huyo, ila tu ni circumstance anayopitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Magomeni, Bwana asifiwe. Bartimayo hana jina, jina lake halipo. Ba manake bini, mtoto wa. Kinachotajwa hapa ni CV aliyonayo. Yeye ni nani? Huyu Bartimayo ni mwombaji, halafu ni kipofu. Bartimayo, mtu ambaye hana CV yoyote. Bartimayo. Inawezekana uko hapa na hauna CV yoyote, haujulikani popote, hauendi popote. Yaani wewe ukijikaa na kujitafakari unagundua ni the least, yani wa mwisho. Ulijaribu shule ikakushinda, kila ulichofanya ulishindwa. Ukasema nianze kuuza samaki kutoka Mwanza, zikaoza. Kaza macho kwa mchungaji. Ukafanya kila lolote mpaka hapo ulipo umekaa tu, lakini unasema ngoja na leo nisikilize mahubiri, huenda likatokea jambo. Yaani umeshajiona haufai. Leo nina habari njema kwako kwamba sio CV inayokufanya ujulikane na mbingu. Tunajulikana mbinguni kwa sababu sisi ni watoto wake.
Yesu akimwangalia mtoto wake hapa Magomeni, anasimama katika sura ya mwanzo ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 26, anasema na tufanye mtu kwa sura yetu. Kila akitazama hivi anaona sura yake, anasema huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Nikwambie, unafanana na Yesu. Hata kama watu wanasemaje, unafanana na Yesu. Bartimayo huyu kipofu haeleweki, hana CV yoyote. Biblia inasema aliposikia, haujasoma Warumi. Oh, haleluya. Anasema imani chanzo chake ni kusikia. 10:17 Warumi. Yaani aliposikia. Usiruhusu shetani achukue kila kitu kwenye maisha yako. Akichukua macho basi angalau ubaki na masikio. Bwana asifiwe. Akasikia kwamba anayepita hapa leo sio mtu wa kawaida, ni Yesu mwana wa Daudi, Yesu Mnazareti. Aliposikia, nataka nikwambie huko vile ulivyo, kwa sababu unasikia. Yani hivyo ulivyo ni vile unavyosikia. Na nishawaambia hapa, neno linaumba. Yani unaishi hapa kanisani kulingana na vile ulivyosikia. Hawa wote wanaitwa ni washiriki wa kanisa moja, lakini hawa wote wanaabudu miungu tofauti kulingana na vile walivyosikia. Kwa hiyo kusikia ni kubaya sana. Kuna watu walisikia vibaya kutoka kwa wazazi, walisikia vibaya kutoka kwa walimu, walisikia vibaya kutoka kwa wachungaji, walisikia vibaya. Na kule kusikia kwako kulikupa impact ya hivi ulivyo leo. Bartimayo aliposikia, ninapiga picha, ninaona kama mwinjilisti mmoja alimtembelea pale, akamwambia Bartimayo, leo barabara hii anapita Yesu Mnazareti. Nikana kwamba Bartimayo alishazijua habari za Yesu, akaanza kumuuliza, ni yule Yesu ambaye nilisikia juzi hapa alipita kijiji kimoja cha Naini akamfufua kijana aliyekuwa amekufa? Yule mtu akasema haswa, akasema wewe usinidanganye. Ni yule Yesu ambaye nimesikia juzi hapa amekutana na vipofu wawili hawaoni kabisa, na sasa walivyomfuata nyumbani akawaambia mpate kuona, wakaona. Akasema huyo huyo. Usinidanganye bwana. Ni huyo ambaye juzi alipoenda kijijini Bethania alikutana na mtu amekufa siku 4, akamuita kaburini akatoka. Akasema ndio huyo. Akasema kama ni huyo, sasa leo hapa mtaani watanitambua. Biblia inasema akaanza kupaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Sina muda kukuelezea hii kauli, maana huyu ni Bartimayo, hajasoma kitabu chochote cha roho ya unabii na wala na Biblia, ni kipofu, ila anajua kwamba Yesu mwana wa Daudi. Ile neno Yesu mwana wa Daudi ni kwamba Bartimayo alimtambua Yesu kama Masihi, maana Biblia inasema Masihi angetoka kwa uzao wa Daudi. Pale kwenye mkutano kulikuwa na watu wanatembea na Yesu, lakini hawajui kwamba Yesu ni mwana wa Daudi. Bahati mbaya, hata wanafunzi wa Yesu waliotembea naye muda wote hawakujua kwamba Yesu ni mwana wa Daudi. Wakati wanatembea, Bartimayo akaanza kupaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu anakuja na mkutano. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Sauti inaanza kusikika. Mkutano unasema, oho, vichaa wa mji wameanza. Wakaanza kumfuata Yesu. Yesu, sikiliza, hapa Yeriko kuna ombaomba wengi mno, na hapa tulipo time is makangability, tunawahi. Ninaomba usiwasikilize hata mmoja, tuondoke. Wakaja wataalamu wanaojua kuseti muda, uakili ukasomwa pale.
Kwanza sisi ni wakili wa muda. Hawa watu ni wengi mno, ukisimama watakuja wengi, tutapoteza muda. Na wengine wakasema after all, huyu anayepiga kelele alikuwa na macho yake, ujinga wake, akawa mwizi, wakamwagia tindikali. Sasa wewe Yesu, tindikali utaifanya nini? Achana naye. Nikwambie, kwenye mkutano kuna maneno. Kwenye mkutano watu wanajua CV yako. Ngoja nitulie kidogo, Roho ananiambia nitulie kidogo hapa. Mkutano unaosemwa ni kanisa. Humu kanisani kuna maneno ya kukutosha. Ukiona watu wamenyamaza kuhusu wewe, wanakuhurumia tu, au saa ya wao kukufunulia wanavyokujua haijafika. Kuna kitu siku hizi kinaitwa from maktaba. Yaani kapicha kako kamechukua tu kako maktaba, kanasubiria tukio. Kaza macho. Yaani siku umezingua tu nta. Sema hata hivyo from maktaba. Sha. Walionielewa nipungie mkono. Yaani nikwambie, katika mkutano kuna maneno wanasema Bartimayo ni yeye mwenyewe ujinga wake, hakupaswa kuwa hivi. Yesu achana naye. Alikuwa tulimuona tu hata alipokuja hapa, macho mengi kumchuzi mchuzi. Haya, tulijua tu. Yaani kwenye mkutano hapa wanasubiria mtu apate tatizo. Ni sema basi tulisema. Alivyokuja tu maelezo mengi kwenye lesoni tukajua kwamba hapa hatapita raundi kwenye mkutano. Kwenye mkutano watu wana mambo, yani wanaweza wakakuzungumza vizuri mpaka ukashangaa. Yani unapewa CV yako yote. Sasa Bartimayo ni kipofu kwa ujinga wake, Yesu achana naye. Wakati nampenda Yesu, wakati mkutano nasema achana naye huyu. Huyu ni kipofu, huyu ni mjinga, alikuwa mwizi, hastahili neema, hastahili kuhurumiwa. Yesu anasikia. Bartimayo hakutulia. Biblia inasema wakaja watu kumtuliza. Napiga picha naona kama mzee mmoja, maana Bartimayo alikuwa anajua sehemu ya kuombaomba. Unajua ukiwa ombaomba pia lazima ujue position. Amen. Uweze kuwa unaombaomba sehemu ambayo watu hawana hela. Napiga picha kwamba alikuwa anakaa Masaki, mahali kwenye mageti meusi meusi, mahali ambapo mtu akikupa msaada ni 10,000 na wala hataki change. Amen. Bartimayo yuko pale na siku hiyo anapiga makelele. Ninamwona mzee mmoja amefunga taulo yake nyeupe anatoka. Kijana vipi? Leo haujala? Sasa nimekula mzee. Mbona unapiga kelele? Tulishakwambia haya maeneo sisi ni wastaarabu, hatutaki kelele. Niko hapa ndani na mkutano na Zoom, na wewe hapa unapiga makelele, una disconnect mawasiliano. Kaa kimya. Bartimayo ambia mzee, nimekusikia, ila kwa habari ya ugeni wa leo samahani. Amen. Yaani mimi ninakutii siku zote. Hujala nimekula. Ile koti nikuletea uvae, nadhani ndio hii nimevaa. Lakini mzee, kwa ugeni wa leo, hicho kikao chako cha Zoom, I'm sorry. Katika safari yako ya imani, ni kelele zipi ambazo zilikurudisha nyuma? Ni watu gani waliokuletea maneno mazito hata ukakata tamaa? Kuna wakati unaamua hata kujiunga na kwaya. Unasikia tu mtu mmoja anatokea huko anasema, umejaza fomu eh? Wewe utaimba sauti ya ngapi? Yaani maelezo tu yale tayari unavunjika moyo, unaacha kuimba. Bartimayo hakuwa vile. We ndio mzee wa kanisa mwaka huu eh. Hicho kibaraza kilikuwa na roho kweli kweli. Na ukisikia hivyo unaenda mpaka kwenye kioo, mtu wa Mungu, unajisema hivi kweli mimi ndio mzee? Bartimayo anasema watu wakaja kumnyamazisha. Huyu ndio mchumba wako eh.
Na hizi ndevu zilizotawanyika. Unashangaa dada, watu wanasema hata hivyo sijamkubalia. Who told you? Yaani ngoja nikwambie, kuna vitu vingi kwenye maisha vinaweza vikakurudisha ukaacha kufocus. I want to tell you this evening, asikurudishe mtu nyuma, songa mbele. Hallelujah. Bartimayo anamwambia rafiki, nimekusikia, lakini kwa habari ya ugeni wa Yesu Mnazareti, anasema akaongeza. Biblia Kimombo inasema he cried all the more. Hallelujah. Yani kama alikuwa volume 1 akaweka 7, mpaka yule mzee aliyekuwa amekuja pale akaondoka, akasema kichaa kimepanda. Hallelujah. Kama walikuwa wanasema unaimba kama kuku, imba kama bata mpaka kieleweke. Hallelujah. Bartimayo akapaza sauti. Yesu anakaribia mahali Bartimayo alipo. Bartimayo anaongeza, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ni kwa nini anasema unirehemu? Ni kwa sababu Wayahudi waliamini kwamba magonjwa yapo, lakini magonjwa mawili walikuwa wana mashaka nayo sana. Ukoma ilijulikana kama ni ugonjwa mbaya, na hivyo mtu akiupata ilikuwa ni kiboko kutoka kwa Mungu, aidha kwa dhambi aliyofanya. Lakini pia upofu ilikuwa ni dalili pia inaonyesha kama mtu huyu atakuwa amefanya dhambi mahali fulani, ndio maana Mungu amemtandika. Hujasoma katika Agano Jipya, Yesu amekaa na wanafunzi, wanamuona kipofu anapita, wanamuuliza Yesu, ni nani aliyefanya dhambi? Ni yeye au wazazi wake? Kwa hiyo waliamini kwamba ukiwa kipofu, there is something wrong with you. Na hiyo scenario, hiyo kitu imetuingia mpaka leo. Hata wewe hapo ukiumwa, jambo la kwanza kufikiria, dhambi. Yaani saa hii ukashangaa kichomi nti mama zaka zaka. Yaani laiti kama ukitaka zaka zije hapa, ungeomba, yani ningekuwa na uwezo naomba tu Baba mbinguni shusha vichomi, ni pa unashangaa wanaleta zote zote wanaleta hapa. Maana ni akili iko hivyo kwamba eti mtu akipata shida anaamini kwa sababu ya mambo mabaya aliyoyafanya. Leo nataka nikuambie hata watakatifu wa Mungu wanaugua na wanakufa. Bartimayo anasema unirehemu. Ngoja nikwambie, sio kila shida na changamoto unaopitia ni kwa sababu ya dhambi. Ukisikia hiyo sauti na kuambia hivyo, elewa ni shetani anataka kukukosesha focus, ufikiri kwamba Mungu kazi yake ni kupiga. Hapana. That is not the kind of God that I'm gonna preach here. No. Mungu ninayemhubiri hapa anasema jipe moyo, bado nakupenda. Bartimayo, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu anamtazama Bartimayo. Mkutano anasema kipofu huyu, yaani huyu hamna kitu. Nikwambie, ni Biblia inaandika kuna kitu kinaitwa totality of expression. Hatuna muda wa kuandika yote yaliyokuwa hapa. Si ajabu kuna wengine wanasema oh, wako kwenye mkutano, wako na Yesu. Wengine wanasema utakoma. Wako wale, huenda kuna wengine wanasema weka kimya. Wale, lakini Bartimayo pamoja na yote hayo hakukata tamaa, akaendelea kuita akisema Yesu mwana wa Timayo nirehemu. Yuko hapa mtu ambaye ameomba miaka mingi na hata leo anasikia ni siku ya maombi, lakini he's upset, yani amechoka, anasema okay, ngoja na leo nijaribu. Leo ninataka kuomba na watu wasiojaribu. Kama unajaribu acha tu. Who knows, huenda leo ndio ile siku yako. Usikate tamaa kwenye ombi lako mpaka limejibiwa. Bartimayo, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Naona wengine wanaambia wewe achana na Yesu.
Wengine wanasema hivi hivi, na koti lako hili linalonuka mkojo wa mbuzi, Yesu mfalme atasimama kwako wewe? Jamaa hasikii hayo. Yesu mwana wa Daudi, ngoja nikwambie, usije ukapoteza focus ya kuongea na baba yako kwa kelele yoyote. Ni kwa nini Bartimayo alisonga mbele kuomba? Kwa sababu hakuwa ameisikia sauti ya Yesu. Alikuwa anasikia sauti za watu, na sauti za watu hazikumsumbua. Sikiliza, acha kusikiliza sauti za watu, sikiliza sauti ya Yesu inasemaje kwenye maisha yako. Anasema mnaongea nyie, hajasema. Bartimayo amefocus. Wewe ni kipofu sasa, ni nyie mnasema, ila Yesu hajasema. Uko hapa wanasema umeachika wewe na watoto 6, unatafuta mchumba nini? Waambie ni nyie, Yesu hajasema. Amen. Uko hapa umechoka, biashara zimeharibika, wanasema utakufa na mikopo. Waambie ni wewe umesema, Yesu hajasema. Subiri Yesu atamke neno. Haleluya. Yesu nampenda. Wakati anapita pale, haleluya, anasema damu ni nzito kuliko maji. Yesu anataka kupitiliza namna hii. Biblia inasema Yesu akasimama. Haleluya. Usiombe Yesu akisimama kwenye maisha yako, kila kitu kitabadilika na utachoka. Hivi kuna saa unapokea muujiza wa Mungu mpaka unachoka mwenyewe. Haleluya. Yaani Bartimayo ghafla bin vu anashangaa mkutano, shh, watu, Yesu, mbona unasimama? Let's go, twende bwana. Asema na tufanye mtu kwa sura yetu. Haleluya. Anaambia mkutano, you don't know. Nyinyi hamjui, hamkuumba, hamuelewi. Ngoja nikwambie, 500 ni 500 tu, hata ikidondoka chooni. Haleluya. Thamani yake haibadiliki. Asema hamjui, huyu ana sura yangu. Sasa uzuri wa Yesu akisimama huwa haji yeye mwenyewe kukuchukua. Nachoka kabisa. Dharau ya Yesu ni hii. Akawatuma. Haleluya. Wale wale waliokuwa wanasema wachana naye, wale wale waliokuwa wanasema amechoka, wale wale waliosema hafai, Yesu anasimama anasema no, mleteni. Haleluya. Nikwambie, wale waliosema hautaolewa, Bwana atawatuma. Hiyo siku watakuwa wanahangaika, jamani, sherehe inachafuka, anamelemeta, wewe uko busy. Haleluya. Amen. Nampenda Yesu. Amen. Wale wale waliokuwa wanasema hautajenga watakuwa wanachimba msingi siku hiyo, naelekeza kwa kidole. Unasema we hapo kuna kitchen hapo. Haleluya. Huyo ndio Yesu akisimama kwenye maisha yako. Wale watu wakaenda, anasema nendeni mkamuite. Sasa mimi namaliza somo, maana naona kuna mtu ananikonyeza anasema pastor saa. Namaliza. Wakafika wakamwambia, hebu fikiria tu hata wewe, mimi hii nawapa. It is a theological concept. Wakafika eti wakasema, jipe moyo. Inuka, anakuita. Hiyo concept inatolewa na watu wa kwenye mkutano. Hebu sikiliza, jipe moyo, inuka, anakuita. Watu ambao walikuwa wameshagoma, watu ambao walikuwa wamekataa hatumtaki, wamemnenea mabaya, eti wafike pale waseme jipe moyo, inuka, anakuita. Hapa mi kidogo na shida. Mimi nafikiri kuna mahali Roho alifanya ili tu isomweke vizuri tuweze kuelewa Magomeni tusiasi. Maana haiwezekani mimi nimekataa nikakwambia Yesu achana naye, halafu unanituma niende nifike niseme blaza jipe moyo, Yesu anakuita. Is it possible? Hivi naomba ni na pause ili ufikirie. Yaani wewe mwenyewe hapa ulipo una yule rafiki yako ambaye umpendi, halafu ukasikia jina lake limetoka Amepata kazi, halafu yule bosi akakutuma ukampe ujumbe. La, unaendaje eti? Unafika unasema, mtu wa Mungu jipe moyo. Inuka. Anakuita kweli. Soma vizuri Biblia pale mbele. Anasema akaruka. Sasa mimi nakwambia ukasome vizuri. Wale jamaa walipofika pale, sema, oya bro, nyenyuka, anakuita. Sema, nani? Yesu. Ulikuwa unaomba Yesu anakuita. Akiwa anashangaa shangaa pale haelewi, teke akanyenyuliwa na teke akaruka. Unaweza usinielewe. Akanyenyuliwa na teke, akanyenyuka. Akamwendea Yesu. Ngoja nikwambie, akalivua vazi lake. Hakuvua kwa kutaka, akalivua vazi lake. Na mnajua wale vipofu na wale ombaomba wanakuwa na mavazi mangapi? Wewe utajua kwamba wana mavazi mangapi. Akalivua vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. No matter how they treat you, if you are called by Jesus, anyhow go. Akaruka akamwendea Yesu akiwa uchi, mtu wa Mungu, maana vazi ni moja limeshavuka, yuko mbele ya Yesu. Bartimayo kipofu huyu yuko mbele ya Yesu, amelivua vazi lake. Nikwambie rafiki yangu, kuna mambo kwenye maisha haya ya Ukristo ni lazima tuyavue ili tumwendee Yesu. Miongoni mwa mambo ya kuvua ni kiburi cha uzima. Vua kiburi, usijihesabie haki. Kuna watu ambao maombi yetu hayatajibiwa kwa sababu tuna agenda nyingi, tuna idea nyingi za kujua mengi mno. Hata tukienda kwenye maombi tunaanza mambo ya kujigamba mbele za Bwana. Baba, unajua mimi ndiye mzee wa kanisa, nimeongoza miaka 6. What? Vua vazi lako. You are nothing, ni empty bila Yesu. Yako mavazi ni lazima yavuliwe kabisa. Wizi, wizi, wizi. Unajua wizi sio dhambi inayohubiriwa sana, lakini wizi ni mwingi kweli kanisani. Na nani nimeshangaa mpaka kuna wizi wa zaka na sadaka. Kaza macho hapa. Watu wanakusanya zaka, kumbe kuna mtu mwingine ana project yake hapa mwaka mzima ni kuiba zaka. Kaza macho hapa. Nani ajuae kumbe ni wewe? Nataka nikuokoe. Yaani kazi yake ni kuiba. Hilo vazi lazima livuliwe. Masengenyo. Yaani kuna watu hata kanisani hawakai, kazi yao ni kujadili aina za vitenge, aina za mavazi, aina za nywele, aina za, yaani mtu kajaje kanisani. Umemwona mchungaji kavaa suti lakini ruksi moja haijaingia. Sasa hiyo ina haja gani na wokovu wa maisha yako? Na wengi wako hata saa hii nahubiri, kuna mtu amekaa hapo anasema mhubiri ni mzuri, lakini introduction kaanza vizuri sana. Sasa pale kwenye main body pale, mbona hatujasikia quotation yoyote ya Mama White? Hawa wachungaji wa siku hizi. Kwa sisi tunaendelea na ujumbe, mtu mwingine anajadili hapa makosa ya mhubiri. Nataka nikwambie, yako mavazi ni lazima yavuliwe ili tuende mbinguni. Yaani mimi nishawahi kufanya utafiti pastor, sio kila diary hizo zinazoandika zinaandika mafungu, zingine zinaandika makosa, kwamba introduction tick, mavazi leo kavaa vizuri kidogo, nusu, ndevu hajanyoa. Shida sana watu wa Mungu. Ngoja nikwambie, yako mavazi ni lazima yavuliwe ili tuweze kufika tunakokwenda. Habari gani juu ya uasherati na uzinzi? Kaza macho hapa. Leo hii imekuwa hata ni shida, hata huwezi kuhubiri hiyo, maana imekuwa ni jambo la kawaida, ni maisha ya watu. Mbona mnanyamaza? Mnadhani tapaacha hapo? Ni lazima nipaseme. Amen.
Na hii imekuwa ni tabu, hata hauwezi kuhubiri tena. Na watu tumeisha tu kusema Bwana atubariki, Mungu ni wa neema yote, wakati tunajua kuna shida. Leo hii vikundi vya kwaya havidumu, kwaya zinavunjika, miungano inaharibika. Ukiangalia kinachoendelea hapo ndani, kadada kamoja tu kamewazungusha hapo, vijana wamegongana, mwalimu anashangaa tu mambo yanaharibika. Haya basi mtaimba Mungu sema sitaki. Unashangaa mwanafunzi anamgomea mwalimu. Changamoto, kumbe kuna sehemu amekolaidi. Yako mavazi ni lazima yavuliwe. Mabaraza yanaharibika, watu wanaanza vizuri kwa maombi, wanaishia kwa ngumi. Ukifuatilia sana shida iliyotokea hapo, collide, yani mwenyekiti na mjumbe. Hiyo hoja haipo, hiyo mura haipo. Kumbe hoja sio hoja, hoja ni mahali. Yako mavazi ni lazima yavuliwe. Mgeukie jirani yako mwambie, rafiki, vua vazi lako. Alivue ili tufike. Bartimayo yuko mbele za Yesu, amefika kwa shida, ndio ninampenda Yesu. Alipokuwa mbele za Yesu, Yesu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Haleluya! Yesu jioni ya leo amesimama hapa, anauliza mtu mmoja hapa Magomeni, unataka nikufanyie nini mwanangu? Sijui unataka kumwambia nini. Yeye anasema unataka nikufanyie. Bartimayo alikuwa ni Mkristo wa rohoni, alijua kuomba. Sio Wakristo wa leo. Saa ya kuomba ni magombezo, magombezano na Yesu. Na saa nyingine unampiga fiksi, yani unaanza kumdanganya Yesu. Uko na Yesu mwenyewe alafu unaanza kumpiga fiksi. Unajua Yesu nisamee dhambi zile ninazozijua na zile ambazo sizijui. Bro, kuna ile ambayo huijui. Umeomba saa nzima alafu unasema Baba mbinguni kwa haya machache. We, tumia akili, yani saa nzima ni machache hayo. Yaani kunajua kuna saa lazima tuwe wa kweli mbele za Yesu. Umepiga saa nzima mpaka watu wameshaamka, magoti yanauma, alafu unamaliza unasema Baba kwa haya machache, inna lillahi. Lazima tuwe wa kweli. Bartimayo alikuwa hajui kupanga sentensi. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu. No, ndio maana hata hujajibiwa. Maana Mungu wako ni wa Yakobo, wa Ibrahimu, mzee sana huyo Mungu na hata hana meno. Sasa atakusaidiaje? Mungu anapaswa kuwa Mungu wako, personal God. Ukitembea mtaani wajue kuna Mungu wako. Sasa unaanza kuwa Mungu wa Ibrahimu, yani Mungu yuko mbinguni anasikiliza. Wewe ndiye Mungu wa Ibrahimu? Anasema ndio mimi. Wa Isaka, Wa Yakobo, Wa Danieli, Wewe uliowavusha wana wewe ni mimi. Saa nzima unamhubiri Mungu, halafu hujasema lolote. Mtu wa Mungu, ukiona maombi hayo utashangaa miaka inaenda na haujatoka. Mungu anataka leo umuelewe kama Mungu wako, kama baba yako, personal. Sema, Baba yangu, nimekuja mbele zako. Acha kutaja majina ya zamani. Sasa unaomba mchumba alafu una Mungu wa Ibrahimu. Hivi akikuletea mchumba wa akina Ibrahimu utampenda wewe? Yaani unajua lazima uelewe kwamba uko wapi na unamuomba nani. Bwana asifiwe. Bartimayo anajua kuomba. Anaulizwa unataka nikufanyie nini? Bartimayo pale pale anasema, Baba, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Kama kuna jambo la kumwambia Yesu leo, usianze mbwembwe. Andika shida yako, mweleze hiyo tu. Waadventista tunashindwa kuwa na maombi ya shukurani kwa sababu tunaongeaga mambo mengi mno kwa Yesu, kiasi ambacho hata huwezi kunukuu kwamba asubuhi ulimwambia nini, mchana uliongea naye nini, hata ikifika jioni huna habari kwamba lile la asubuhi amelifanya au hajalifanya. Umesema tu au kuomba general, Baba nilinde katika mambo yote. Wewe unayajua yote.
Huko Kariakoo unashangaa bodaboda, wow, unatoa mguu. Sha, sema, aisemi ni noma. Nisingetoa mguu. Kumbe ni lile ombi la asubuhi ulisema Baba nilinde katika mambo yote. Na Mungu anakusubiria jioni useme Mungu nakushukuru kwa kuniepusha na ajali. Hausemi. Maana haukuanalyze na wala hauna kumbukumbu. Anaposema ombeni bila kukoma, maana yake uwe na hakika, uwe na kumbukumbu ya kile ulichoongea na baba yako asubuhi, ili jioni uwe na kitu cha kusema Baba asante kwa haya. Sasa maombi yetu ni yale ya pressure. Mtu ana msongo, Baba shusha moto, weka malaika wa moto upande huu. Yaani mpaka una wadirect wakae upande gani? Na wale wenye upanga waje, kumbe una shida tu, maana umeambiwa mtaa huo una vibaka. Ushawahi kujiuliza kwa nini mtu akisafiri akiingia kwenye basi ndio anasema Facebook huwa anapenda. Mimi nafuatilia mitandao ya kijamii pia. Unasikia your prayers. Datu Tarime, your prayers. Jamani nasafiri ndo naondoka hivyo, mnikumbuke kwa maombi. Kwa nini anaandika vile? Ni kwa sababu ana uhakika kwamba magari haya huwa sometime yanaharibu, ninaweza nikafa. Kwa hiyo maombi ya hofu na woga sio ya kweli. Bartimayo anasema mwalimu wangu nataka kuona. Yesu ukimweleza haja yako hachelewi kujibu. Anachelewa maana sasa haelewi huyu anataka nini. Eh? Baba, ninakusihi sana, wewe ni mwema. Ni mwema. Unajua wewe Mungu ni mwaminifu. Ni kweli. Sasa unaanza kumhubiri kwamba aache sasa uaminifu. Yeye ndivyo alivyo. Yaani ngoja, ningekuwa Mungu hata siku hizi tu mbili ningewaonesha mfano. Yaani ukiomba tu ombi la bayabaya ni ka unapata nundu, unasema I'm sorry baba, unarudia. Saa ya maombi ni saa ya kuongea na baba yako mwenye upendo. Jimwage, ongea naye haja yako mara moja tu. Baba, nimechoka kuwa bachara, unaziona ndevu, nipe mke mwaka huu mwezi wa 9 tuonane kwenye kibweta. Amen. Unaondoka. Mfano ni huu, baba yetu ni Mungu. Mtoto wako tu nyumbani akija, ametoka shuleni, mtoto wako akitoka shule ameambiwa kaleteni ada. Anakujaje? Anafika anasema baba shikamoo. Ukisema tu marahaba, baba naam, shuleni ada. Akimaliza jikoni kutafuta ugali ale, maana swala la ada limefanyaje kwake? Sasa wewe una Mungu wako ambaye ni baba, hashindwi na chochote, halipi mshahara, hakuna bosi wake, kila kitu kiko mikononi mwake, neno lake tu mwa, mara moja imetokea. Halafu unaomba Baba mbinguni kama upo, Jesus Christ. Yani hebu tukue katika imani. Bwana asifiwe. Bartimayo anasema nataka nipate kuona. Yesu pale pale akajua huyu ni Mkristo. Haleluya. Akasema, hey, nimefurahi, imani yako imekuponya tangu sasa. Hey, haleluya. Bartimayo pale pale ushamba ukamwingia. Naona jamani, naona. Akaona miti. Hey, naona. Watu unaniona? Nakuona. Alipofumbua macho kwa mara ya kwanza, Bartimayo yuko kwenye miguu ya Yesu. Unadhani mtu wa kwanza kumuona alikuwa nani? Alivyofumbua macho akamwona Yesu. Nikwambie, pale pale Bartimayo akafall in love na Yesu. Haleluya. Pale pale akamzimikia Yesu, akasema Yesu ndio wewe. Wewe ndio Yesu. Milele na wewe. Ndio maana Bartimayo anaambiwa kauli ya mwisho anaikataa. Yesu anasema hivi, imani yako imekuponya, enenda zako. Kiswahili, enenda zako haiwezi kuwa hivi. Kama mimi nenda hivi, nikisema enenda zako maana yake go this way, I'm going this way. Enenda zako Imani yako imekuponya, nenda. Bartimayo anasema akaona, akamfuata Yesu njiani. Haleluya. Akakataa, amesha follow, ameshampenda, akasema kama umeweza kunitendea haya mambo, nikwambie mimi sikuachi. Unapotendewa muujiza mkubwa na Yesu, ukitaka usifilisike tena, mfuate Yesu njia yote. Wako watu waliomba wapate nyumba, baada ya kupata nyumba walienenda zao, wakamwacha Yesu anaenda. Wako watu waliomba wapate magari, baada ya kupata magari walienenda zao, wakamwacha Yesu anaenda hivi. Wako watu waliomba wapate wachumba waume wake wazuri, baada ya kuwapata, alikuwa mwimbaji mzuri wa kwaya, akishaolewa tu utasikia mbona hatuimbi? Sema si unajua tena ukishakuwa na bebi majukumu. Ha! Wakaenenda zao, wakamwacha Yesu anaondoka. Jioni ya leo ikiwa Bwana atakutendea, mfuate Yesu njia yote. Jioni ya leo ni jambo gani linakutatiza? Ni changamoto gani unapitia? Biblia katika Yohana sura ile ya 16 na ile mstari wa 23 anasema, maneno haya haya ya leo naliwaambia ili muwe na amani ndani yenu. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Ninajua kuna watu hapa ni wagonjwa. Yesu anasema jipe moyo. Najua kuna watu hapa wamekata tamaa na madeni. Jipe moyo. Wako hapa wanafanya biashara hazisomeki. Jipe moyo. Yuko mtu hapa ana struggle na dhambi fulani na hata yeye mwenyewe haipendi. Kuna mtu anafanya dhambi hapa hata haipendi, hata yeye huitaki. Mahusiano yangu mimi na Ashura mwisho. Unafunga siku hiyo Jumatano saa 2, saa 3, saa 4 na nyimbo ngumu, mpaka lini Bwana utaacha watu katika wenye dhambi? Mi mafungu mazito, ki mtu azinie na mwanamke hana akili. Amen, amen. Saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 ile unataka kufungua, Unachukua tu kikombe cha uji hivi, unasikia Ashura. Sasa pale pale mawazo mawili tata, usimpokee. Lingine, pokea, umeshakuwa mwokovu. Mchane makavu hapa hapa. Unapokea nta ile sauti ya Ashura ambayo hujawahi kuisikia toka umezaliwa. Hai mama, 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 mama. Unabaki tu na wimbo mmoja, Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu. Alafu nasikia nataka nikuone mama, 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 mama. Hapo hapo tena sema anataka kuniona Mungu wangu, nijibu nini? Hivi ulisha kufanya maamuzi haraka kwa dakika, kwa sekunde. Unasikia hapo hapo asije, sasa muite aje, akija hapa, yani umchane makavu hapa hapa mbele yake. Mama yangu huyu hapa Ashura, nywele amerushia kule, siketi ambayo hujawahi kuiona. Akifika tu kwanza anaimwaga, hai mama yangu. Pale pale unashangaa, yani hata uelewi, mafungu yote yameyeyuka, nyimbo ulizoimba zimepotea. Unashangaa, unaanguka. Na nikwambie, ukianguka kwa staili hiyo, wiki nzima una hatia. Hata ukisikia kakichomi unafikiri ni kwa sababu ya dhambi uliyoifanya. Na sasa unakuja kanisani siku hiyo unakutana na mwinjilisti wa kiroho. Kuna wale wainjilisti wa kiroho ambao wanaona somo ni gumu. Sema wale ambao hawatakatiza mbinguni. Halafu mtu wa Mungu ametoa jicho kama fundi saa, amepoteza nati.
Na anaangalia upande upande, sema ninaona wazinzi upande huu, na bahati nzuri umekaa mbele. Nataka nikwambie lazima hilo kanisa uhame. Najua kuna mtu ana struggle jioni ya leo, ana struggle, anapambana. Mweleze Yesu, anaweza. Anaweza kukubadilisha. Unajua ni kwa nini tunaendelea kufanya dhambi? Ni kwa sababu tuna struggle wenyewe. Ombi sahihi la struggle ya dhambi ni kumwambia Yesu hivi, Yesu, mimi hivi ndivyo nilivyo, sijajiumba, na asikia tu manyaya huko ndani yanagongana, umeme unatokea, sijui. Fanya kitu Yesu, uniokoe, ukiniacha ninakufa. Halafu jimwage kwa Yesu. Yesu atakutengeneza. Simama kwa miguu yako. Wimbo namba 124. Umechokaje? Umesumbuka? Mwambie Yesu.